Msifanye mchezo na maelekezo ya serikali jamani. Waziri wa nchi amesema nendeni mkakabidhiane haraka. Wale ambao walikuwa ni wageni kwenye ukurugenzi, mwenyekiti, waliambiwa waje Dodoma na pasipoti na nini, wakaingizwa kwenye mafaili. Wale waliokuwa wamehamishwa kutoka kituo kimoja kwenda kingine, waziri wa nchi amesema tarehe 5 wakurugenzi wao wameripoti kazini na wameshamaliza makabidhiano. Uteuzi wao umetoka tarehe 1. Tarehe 1 mpaka tarehe 5 nenda kakabidhi ofisi ukaripoti kwenye kituo kipya awanze kazi. 14 days zimetoka wapi? 14 days zimetoka wapi? Kama hataki kufanya hiyo kazi aandike kwa mamlaka barua. Amwandikie rais barua, mimi si nataka kupumzika. Waziri wa nchi, waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI mnamjua ni nani? Waziri mwenye TAMISEMI ni rais. Mheshimiwa Ummy yuko pale tu anamsaidia rais. Mwenye wizara hiyo ni rais. Kwa hiyo Ummy anaposema ni maelekezo ya rais. Acheni hiyo mambo nyinyi. Na wapigie na wakurugenzi wengine wote. Nikikuta mahala hayupo mkurugenzi, nitamjulisha rais kama mkurugenzi huyu ameshindwa kutekeleza maelekezo yako. Nazunguka na huyu, huyu anajua nini? Mkuu wa mkoa yuko kwenye ziara, mkurugenzi anaenda 14 days. Anafanya nini kwa siku 14? Kwa nini asimalize angalau aijue wilaya yake? Mimi nimeteuliwa mkuu wa mkoa, nimeanza kazi mara moja. Na nimeteuliwa niko katikati ya ziara Tabora. Nimeondoka nimekwenda moja kwa moja kuungana na rais aliyekuwa ziara Mwanza. Nimetoka pale nimekuja site, sijaenda hata kuchukua hizo siku za kuhamisha familia. Huyu mkurugenzi ana luxury gani? Nataka kumuona hapa kesho. Aje aripoti kwangu. Na kama kuna mwingine yeyote alipewa ruhusa, nimefuta hizo ruhusa. Sifanye hiyo kitu kabisa. Mwambie kesho namhitaji hapo hapo alipo, mwambie washa gari, funga mizigo, rudi kituoni. Kesho nimuone mimi mwenyewe. Sasa halmashauri imeoza namna hii, alafu naleta mkurugenzi tena anaanza kuleta biashara za namna hiyo. Tutafika?